Sasa asubuhi ya leo nisingependa kuongea maneno mengi. Kwa nini? Kwa sababu na mimi niko kwenye msafara huo huo. Nitakuja kwa nyuma kidogo, lakini nitafika. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba kama kuna aliyechepukia pembeni njiani, namkusanya mpaka tufike wote huko. Nawashukuru wote kwa kuwa tayari kujitoa kwa safari hii ya umisionari. Ni mara ya kwanza tunaenda mbali kiasi hicho humu ndani ya jimbo, isipokuwa ni wazi Mafia kwetu tunakufahamu ni mbali, lakini kumesha kuwa karibu kwa sababu tumekufahamu sana. Zamu nyingine tulienda, nakumbuka kule Ikwiriri, tumekwenda Ikwiriri na mara mbili kama sio mara tatu. Tumekwenda kule, sasa tunaenda mbele zaidi. Baada ya hapo sijui tutaenda wapi. Mkurugenzi anasema nitakapowatuma. Sasa hili ndio swali lenyewe kwa kweli lilikuwa la kwangu, nitawatuma wapi zamu ijayo? Tuombe Mungu atatuelekeza ni watume wapi. Ila napenda kuwaeleza kwamba nafurahi sana na nawashukuru kwa moyo huu wa kujitoa kwa ajili ya umisionari. Safari zetu daima sio hizi za utalii. Safari yetu daima ni ya umisionari. Tunaweza kupata magumu kidogo njiani hapa na pale, lakini kwa sababu tunajua tunafanya kitu gani, haya magumu yanakuwa ni sehemu ya kupatia neema na baraka ya Mwenyezi Mungu.
Ni mmoja umri wangu na utoto wangu. Sisi ni wamisionari, sisi ni wamisionari, sisi ni wamisionari, sisi sote ni wamisionari. Wewe na mimi sote ni wamisionari. Twende tukatangaze Injili yake Kristo na tukaonyeshe kwamba tunampenda Kristo. Sisi sote ni wamisionari.
Utoto mtakatifu
Umepata kibali kwa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Utoto mtakatifu
Umepata kibali kwa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Hivyo watoto
Tushirikiane kumtangaza Kristo.
Hivyo watoto